Sisi tunataka kumwambia William Ruto, wewe unakuja hapa Mlima Kenya, ukuwe mtu ya kuongea ukweli. Project zile zote ziko hapa katika mlima ni zile zilianzishwa na Rais Uhuru Kenyatta. Hakuna project hata moja yako. Kwa hivyo wewe ukija hapa useme project umefanya ni gani. Zile project ziko ni za Uhuru Kenyatta, umekataa kumaliza. Lakini usikuje kudanganya watu ya Mlima Kenya. Ati leo jioni ameita Inooro na Kameme akuje kudanganya.
That is the other day when he was in being interviewed by Kikuyu journalist or the Gema journalist, if I want to make it precise. Na isikae kama nachochea vurugu jamani. Eh? Hivyo ndivyo tu mambo ilikuwa pale upande wa Mount Kenya. But tuongee tu ukweli hivi. Ruto anabeba watu ujinga. Ruto is hiring crowd. Niliona majuzi ama siku yake ya kwanza, sasa si ni jana. Siku yake ya kwanza ya Mount Kenya tour alianzia na kulaunch administration block ya primary school pale Ngarashi in Laikipia County. It is such a very horrible thing. Na hiyo inatufanyanga by the way tubaki kuwa watu wa ujinga sana. Because kama president mzima anaenda kulaunch, I make sense, I make sense jamani. President mzima. Ahi, hata kama hiyo tuache. Hiyo tuache. Ni uongo nyingi ambayo haina maana. Yaani vitu hata MC anaweza launch ndizo president anaenda kulaunch. Hiyo by the way haifurahishi, haibambi. Ngoja tusikize. Mutahi Kahiga, governor of Nyeri, was facing Ruto yesterday at Nyeri as he welcomed him, and it seemed like he was dumping Gachagua's side na kujoin president. Ama ni kumdanganyia because huyu Gathe sionangi kaa anakuanga na msimamo, and this is what he just said, and I think he roasted the people of Nyeri.
Sasa tuiangalie watu wakitafuna na sisi tuko kando. Wangapi wanasema tuendelee kuletewa maendeleo hapa? Tanyonia inaguoko. Si ni namna hiyo? Kwa hivyo rais, sisi tungetaka wakati unakaakaa ukiona kitu imekwama pahali haina mtu unaleta kwetu katiguo, kwa sababu tunakushukuru umekuja kukamilisha ahadi zile ulitupatia na zile tulipeana wakati wa uchaguzi. Ni kweli? Unajua Your Excellency, kuna siku roho inapanda ninasema kama mbaya mbaya. Si ni kweli? Si serikali ni yetu.
Hey, ati roho inapanda. By the way, kusema ukweli, this particular governor of Nyeri hananga msimamo. This guy anaweza sema hivi, siku nyingine asema hivi vingine. So mi naonanga hananga msimamo anyway. Ladies and gentlemen, wanasema siku ya jana ile crowd ilikuwa pale ilikuwa ya maafisa wa polisi na wamama wa chama, because watu walijiuliza hivi, mbona president ukaita wamama ambao walikuwa na uniform? Wale watu wa bodaboda walikuwa pale walikuwa na reflectors ambazo zilikuwa zimeandikwa the UDA government. So wadau, mi naona hii yote ni PR, na kama unakumbuka the other night where Ruto admitted that, acha niwatafutie hivyo. There is a video where Ruto admitted that he hired the crowd for PR purposes and because alikuwa anatimiza kazi ya wanasiasa. Wacha nione kadi hii.
Previously on Keeping Up with the Kenya.
Oh.
And rebellious former deputy.
Wa mlima ni watu wa amani, ni watu ambao wana
Mount Kenya, once the president's political playground, had grown colder than a Limuru morning ever since the fallout of presidential tour. And crowds, massive crowds, pouring in from every direction, all seemingly thrilled to see the man of the hour. You Swelled almost theatrically as the president.
Jamani, nimepata hiyo video ya plug ambayo alisema ati jamani, ilikuwa hivyo. Tuondokee hiyo video, tuende kwa video nyingine pale kwa Mutembei TV. Mutembei huanga na make propaganda zikae kama real real, huh? And tunataka kuanalyze the moment. We want just to address the moment. Wacha sasa tuone hii, tusikie hii kabla sasa tuende kwa post zetu za kawaida.
Maneno ya security, na ulituambia ile kidogo imebaki Mukogodo Forest utashughulikia. Mheshimiwa Rais, sisi watu wa Laikipia North tulianza kuheshimika na kusikika wakati ulininominate kama nominated MP. Ndio maana bado tunapata sauti yetu mpaka leo, na kuomba kitu kimoja, kuna
Wadau, tupeleke mbele kiasi,
Kimani Ichung'wah, mbunge wetu wa Kikuyu na leader wa majority.
tusikie Kimani Ichung'wah alisema aje, afu tufunge nayo on that particular part kabla tuingie kwa siasa za leo.
Sina mengi sababu ya masaa. Si hapa ni Nanyuki Wakiojoi na Jane Kagiri na William Ruto na Kithure Kindiki. Mheshimiwa Rais, hapa ndio Mlima Kenya, na hii Mlima Kenya wenyewe ni hawa wananchi unaona hapa hawa, na hawa wananchi jambo wanataka kutoka kwako Mheshimiwa Rais ni
And the funny thing yenye nilinotice jana, kwa hao watu wote walikuwa, sikuona mtu akipiga makofi. Watu walikuwa wanamwangalia zile za oh, we acha chenye unaacha, uache story nyingi, hizi story zako nyingi hazi add something, uondokee uondokee jamani. Nataka tumalizie hii story tuingie kwenye live stream ya leo, because leo lazima tuingie live tuone rais anawadanganya vipi ama itakuwaje wadau.
maendeleo na maendeleo peke yake, sio siasa ya kubagua, sio siasa ya kupiganisha watu, sio siasa ya ukabila. Wanataka maendeleo. Neguo nĩmauga tũnyitithanie bũrũri, rais aunganishe nchi, atuletee maendeleo, na ajue hapa Mount Kenya, nyinyi wananchi ndio wenye Mount Kenya, na yeye ndiye.
Wadau, nyinyi wananchi ni nyinyi wenye Mount Kenya, mkumbuke hayo jamani. Kuna mambo kadhaa wa kadhaa iliweza kufanyika jana. Ndio jamani, hiyo inauma, inauma sana jamani. Nimepata hizo habari saa hii na nimepata hizi zingine habari za sasa. Residents burns building, chant Ruto must go during a public forum. Watu wangu hapa, hizo ni kati ya zile ambazo tutakuwa tukidiscuss siku ya leo. Nyingine hapa ni President William Ruto chairs a virtual briefing session for the newly appointed facilitators of Merge Rwanda and Nairobi process on the Eastern DRC. Wadau, hizo ni kati ya zile ambazo tutakuwa tukiongelea sasa hivi, but nataka tuangalie kuna post fulani ambazo I tend to disagree with them, kama hii ya Moses Kuria. Moses Kuria predicts Ruto to win Nobel Peace Prize. Hiyo haiwezekani. We definitely know the other day that President William Samoei Ruto was voted the most corrupt leader in Africa. So what are you going to tell us? Oh my God, ladies and gentlemen. Hiyo post yangu kwani imepotea? Ndo hii, tuanze na ya Moses Kuria. Moses Kuria anaudhi. Anaudhi. This is what Moses Kuria said yesterday on the fourth day. In fact, hizo propaganda zote za jana, unajua zilikuwa za siku ya wajinga. Siku ya wajinga duniani. Na kuna mtu alianza tour yake hiyo siku. So mi sitaki kusema hivyo. Moses Kuria aliweza kuandika.